Ilikuwa siku moja hivi ambayo watu fulani walimfuata Yesu. Lengo lao haikuwa kumletea Yesu mtu aliyekuwa amepagawa na pepo kama ambavyo ilikuwa kawaida, au mtu fulani ambaye mtoto wake alikuwa amefariki, wala haikuwa mtu ambaye alikuwa na mgonjwa au yeye mwenyewe akiwa na mgonjwa. Hao watu walimfuata Yesu kwa lengo la kumpatia hadithi. Hadithi hii haikuwa hadithi ambayo ilikuwa ni njema, haikuwa hadithi ya kufurahisha, bali ilikuwa ni hadithi ya kusikitisha juu ya watu ambao Pilato alikuwa amechanganya damu zao pamoja na sadaka. Kwa maana hiyo walikuwa wamepoteza maisha yao. Walitarajia huenda Yesu angepokea taarifa hiyo kwa kushangaa au kwa kusikitika kama ambavyo wao walikuwa wamesikitika. Tofauti na walivyotarajia, Yesu hakushangaa kabisa, bali aliwapatia habari nyingine pia ambayo ilikuwa ya kusikitisha juu ya watu ambao walikuwa wameangukiwa na mnara kule Siloamu na wakapoteza maisha. Na Yesu akasema, "Je, mwadhani hawa watu walikuwa ni wadhambi kuliko ninyi? La hasha, hata ninyi pia msipotubu mtaangamia vivyo hivyo." Ni kama mimi au wewe au sisi sote kwa ujumla ambavyo huwa tunapata taarifa za kusikitisha juu ya vifo vya ghafla, juu ya ajali mbaya zinazokatiza maisha ya watu, juu ya matukio ya kusikitisha na ukatili ambao umeshamili katika jamii yetu. Mioyo yetu huwa inapata ganzi na tunasikitika sana. Lakini Yesu aliwaambia wale watu, hata ninyi pia msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Yesu akaendelea na kisa kingine, akaeleza juu ya mtini uliokuwa umepandwa katika shamba la mizabibu, akisema, tazama, bwana wa shamba alikuwa akienda katika lile shamba kila mwaka na kusema, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta kitu katika mtini huu nisipate kitu. Akamwambia mtunzaji wa shamba, na ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Yule mtunzaji wa shamba akasema, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, basi ukizaa matunda baadaye ni vyema, la usipozaa ndipo na tuukate. Huenda mimi au wewe pia ni mtini katika shamba la Bwana. Bwana amekuwa akija katika maisha yetu kwa miaka ambayo ameweza kutupatia hapa duniani. Huenda hajakuta tunda lolote ambalo ni jema, na agizo limetolewa, na ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Lakini mtunzaji wa shamba ambaye ni Yesu Kristo amekuja na kumwambia Baba yetu aliye mbinguni akisema, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, basi ukizaa matunda baadaye ni vyema, la usipozaa ndipo na ukate. Huenda tamko la kukatwa limetolewa jana, huenda tamko la kukatwa mimi au wewe limetolewa juzi au hata mwaka jana. Siwezi nikajua ni muda gani nitakatwa, lakini jambo ambalo lingeufanya tu huu mtini uendelee kusalia katika lile shamba ni kuzaa matunda. Ombi lako leo, ombi langu leo, na tuzae matunda mema katika shamba la Bwana. Naye mtunzaji wa shamba ambaye ni Yesu Kristo atazidi kutupalilia na kututilia samadi hata tutakapozaa sana. Naye mwenye shamba ambaye ni Baba yetu aliye mbinguni atakapokuja akayakuta matunda katika maisha yetu, atasema, basi huu mtini na uongezee samadi, ukaupalilie vizuri na ukaumwagilie, ili uendelee kuneemeka na kuzaa sana katika shamba. Lakini habari ya kusikitisha ni kwamba endapo hatutazaa matunda, tutakatwa. Huenda maisha yetu yakakoma, huenda mafanikio yetu ambayo tupo nayo leo yakakoma, huenda afya ambayo inatupa viburi vya uzima ikakoma, huenda kitu chochote, utajiri au mali zinazotufanya tuwe na viburi vya maisha hata tusizae matunda vikakoma. Kibaya zaidi, Huenda tukafungiwa mlango wa rehema na tusiweze kuokolewa tena. Ombi langu leo, ombi lako leo, na tuzae matunda mema katika shamba la Bwana, naye Yesu Kristo atazidi sana kutumwagilia kwa baraka tele, nasi tutazaa mmoja 100, mmoja 60, mmoja 200, na siku Yesu atakapokuja atasema, vyema mtumwa mwema, ingia ukapate furaha katika nyumba ya Baba yako aliye mbinguni. Asante sana na Bwana akubariki.